Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ndo sehemu za kustafidi, kupata faida. Mwenyezi Mungu atupe faida kwa ajili ya majlisi kama hizi, na watu kama Sheikh Yusuf Kidago wanastahiki kuombewa Mungu sana, waishi miaka mingi kama miaka 100 hivi. Bora Mungu awaue watu wajinga wajinga, kwa sababu yuko mzee mmoja alinisomesha mimi mambo ya nujumi, falaki, nisomesha miaka 3. Ili jina Yusuf ukipiga hesabu ni 156. Kwa hiyo ukitoa kwa 12 inabaki 12, Sheikh. Kwa hiyo ikibaki 12 inakuwa ni mushtara. Mushtara maana yake ni mtu mahbubun inda nnas, ni mtu anayependwa na watu, yani mtu wa watu. Wewe unafikiri, wewe jaribu kuwakusanya watu kama utapata kama hao. Ukiona watu wanakuitika, basi wewe Mwenyezi Mungu kakupendelea. Kwa hiyo watu kama hawa si watu wa kupigwa vita, ni watu wa kuombewa Mungu. Mwenyezi Mungu awazidishie umri mrefu ili tupate kufaidika kama hivi. Ndugu zangu, mimi sitaki kuongea sana, lakini mimi nakuja na kitu kingine kidogo. Kitu chenyewe Sheikh Mbwera hapa akazungumza kwamba Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, na ni kweli. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoza viumbe, kisha mitume wake wanatuongoza. Lakini kuna watu wengine hawafaidiki chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu wala kwa mtume. Siku zote wanasikia Mungu anasema, mtume anasema, lakini bado wamebaki vile vile tu. Utamkuta mtu ana watoto lakini mke hana. Inna lillahi, msiba huu Sheikh. Unapataje mtoto bila mke? Hii si hatari? Wewe uliwahi kupata kuona wapi akina mzee mbwa na mzee nguruwe wamekusanyika sehemu wanaozesha binti yao? Wapi uliona? Wanaozesha na wanaoa ni binadamu waliopewa akili timamu, wale ambao Mwenyezi Mungu katika sura ya 17 aya ya 70, Suratul Isra au Suratu Bani Israil, Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumewatukuza wanadamu, sio wanyama, wanadamu.
Hata majini wanatakiwa watuheshimu. Majini mpo hapa, mtuheshimu. Majini wanatakiwa watuheshimu kwa sababu mitume wote binadamu. Walaqad karramna bani adam wahamalnahum fil barri wal bahr, na tukawapa akili ya kutengeneza vyombo vya kuwatembeza bara na baharini mpaka angani. Sio lazima kila kitu kitajwe kwa jina. Qur'ani ni jawami'ul kalimi, Sheikh. Basi itakuwa msahafu kama nyumba, Sheikh. Kila kitu kitatajwa kwa jina. Wafaddalnahum, na tukawafanya bora wanadamu, ala kathirin mimman khalaqna, kuliko viumbe wengi tuliowaumba. Tafdhila, wanadamu ni bora zaidi. Kwa hiyo sisi ni watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante mzee Kitumbi, asante. Wanadamu ni bora zaidi. Sisi ni watu tulokirimiwa, tulotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Barakallahu fika. Asante bwana. Mungu akujalie wanawake wanne bwana. Mama mzazi tu ndo mmoja mzee. Yule ambaye tulikaa tumboni mwake anakuwa huyu mke hawi mmoja, ila usikurupuke ukafata ushabiki, mambo mengine uwezi, utasaidiwa. Uwezi manake kuleta hata dagaa, sasa utaacha kusaidiwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tunatakiwa tukae katika nafasi zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu, nafasi za kiubinadamu. Hapana mtu eti anazaa tu bila kuoa. So, utakuwa sio mtu barabara. Ubinadamu wako utakutoka, utakuwa sawa sawa na mzee mbwa, sawa sawa na mzee nguruwe. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Naam. Ndugu zangu, Qur'ani na sunna za Mtume tuzifuate, hasa hasa Qur'ani tuisome na tuzingatie na tutekeleze, isije ikawa balaa siku ya Kiyama. Waqala ar-rasulu rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume atatushtaki siku ya Kiyama kama tutaipuuza Qur'an. Atasema hawa umati wangu waliifanya Qur'ani ni kitu cha kukimbiwa, waliikimbia. Qur'ani inasema hivi, wao wanafanya hivi. Utaona wakati mwingine mtu kazaa nje ya ndoa watoto wengi, alafu kafa, ndugu zake wanampa mirathi yule mtoto wa zina, mtoto wa kharijun nikah. Umepata wapi ndugu zangu? Wakiona wamebanwa sana na Uislamu wanasema basi bora twende mahakamani, twende mahakamani. Wewe ushaambiwa serikali haina dini, itahukumu vipi? Wassalamu alaikum.